Nani alimwambia hiyo? Mimi ndiyo mzee wa mtaa, inafaa mnisikize mimi. Eh? Kwa nini mnafanya hivyo? Eh? Hata ni na expect mtu akuja hapa asema amepata Clara hapa. Eh? Nyinyi mnataka tukae hapa? Tukae ache nyinyi, mnataka ache. Samu wewe, mimi naongea na unapasua miwa kama kisiaki. Hebu weka huko hiyo miwa. Mimi sitaki mchezo hapa kwa hii kijiji. Mimi ndiyo mzee mwenye mlichakua nimuongoze nyinyi. Eh? Hata hao vijana wamefanya vizuri kukuja. In fact niko na mkutano leo. Okay, sawa. Asante kwa kukuja. Kama nimekuudhi, naomba mnisamehe. Lakini mjue kwamba kwa hii kijiji lazima tukae kwa amani. Tulieni tu hivyo. Mama Masi. Mama Masi.
Eh?
Hebu niletee hapo stuli nikalie huku nje.
Sawa.
Eh. I hope kila mtu amefika. Nani hajafika? Ah, hata kama wachafika, sisi wenye ambao tumefika tutafanya tu hii mkutano. Lete hii stulu nikalia hapa. Hey, mke wangu, salamia wageni.
Yaani mpaka ambiwa tusalimie. Mama anakaaje?
Oh, habari zenyu?
Nzuri.
Oh, karibuni, mmefika? Mko salama? Oh, nadhani shughuli ni ile moja ya kutafuta ule msichana mwenye alipotea. Oh, okay, ni sawa sawa. Ah, mzee wangu, huu ni mzee wa nguvu, najua atawashughulikia, mtampata tu, msijali.
Hiki kimama ni kibaya hiki.
Sasa karibuni sana. Mama Masi, hebu kuja hata wewe pia ukae hapa. Hii mkutano ni yetu sisi wote. Lazima tujue huyu msichana ako wapi, arudishwe kwao.
Sawa, haina shida.
Hebu kuja ukae hapa. Okay, nataka mmoja wenu atufungulie kwa maombi. Naona huyu kijana, tuombee kidogo, tuombee.
Amina, tuombe. Bwana Mungu Baba, ni asubuhi njema tunakuja mbele zako tukisema ni asante. Tumepatikana mahali hapa Jehova, tume nyumba kumi Baba ameitisha mkutano. Tunashukuru jina lako tukisema ni asante kwa sababu Jehova, kama kikombe cha chai tumeandaliwa mahali hapa Jehova, tutashukuru jina lako kusema ni asante. Kama ni ugali Baba, pia tutashukuru jina lako kusema ni asante. Tukishamaliza kula Baba, tutashukuru mfuko ambao imetoa Jehova iweze kurudi, ambaye ametoa Baba Jehova, tunashukuru kwa sababu utakuja kurejesha ikiwa mingi Jehova. Kama kuna mapepo Baba inatusuia kukula mahali hapa Jehova, tunakemea ishindwe katika jina la Yesu. Nilikuwa nimesikia Baba, tumeandaliwa ugali na samaki Jehova. Kama mapepo Baba inasuia mahali hapa, tunaikemea katika jina la Yesu, ishindwe. Ishindwe. Kwa hivyo Baba,
wewe hiyo maombi isimamia hapo. Nani alisema unakuja hapa kula? Eh? Ukali na omena? Wachia hapo hiyo maombi sasa, hata sitaki mtu kuomba hapa. Mkutano ianze. Nimesema mkutano ianze. Mambo ya maombi ya nini ukali na omena hapa? Eish.
Haikuwa ugali tena.
Ukali tena. Sisi tuko hapo kwa mkutano ya msichana Clara mwenye amepotea. Nataka apatikane. Ati ukali na samaki na omena. Wewe ndio umeleta omena hapa. Kama kuna mtu yoyote mgeni kwa hii kijiji ambaye mnashuku amjui vizuri jina lake, mkuwe mmeniletea. Na nyinyi vijana wadogo nyinyi, sitaki ikifika saa 2 mko nje mpate shida, especially nyinyi vijana kama huyu nani Mose huyu. Eh? Ikifika saa 2 muhakikishe mko kwa boma yenu. Na mtu yoyote ambaye anacheza na nyinyi bila mimi kujua, mkuje mniletee ripoti.
Najua unanichanganya nyumba kumi. Sisi tumekuja hapa, mimi nafikiri unataka kuongea mambo ya Clara na masharti huko unapeana tena.
Nilikuwa nimepewa muda nitoe 200,000 kisa mtoto wangu atakuwa ameuliwa, na hiyo muda imeisha na sina hiyo pesa. Hiki kimama hiki.
Wewe mama, shida ni gani? Si badala ya kutafuta pesa upeleke venye umeambiwa. Ni nini unanitafuta wewe? Hiki! Shida yako ni nini wewe?
Nyumba kumi nimekaa hivi nimefikiria, huyo mwenye alisema 200,000 ichangwe ndio usalama ya mtoto ipatikane, arudishwe akiwa hai. Unajua sasa tunaongea mambo ya uzima ya mtoto Mama Clara, ni mtoto hapa tunaongea. Wanakijiji hao wote tuchange pesa hiyo shilingi 200,000 ipatikane, Clara arudi kwa kijiji tena.
Tena kuna kuchanga. Ili kwanza ania bana tunakula ugali na samaki. Tena kuna mchango hapa. Ai, hii sasa ni gani hii? Sasa mimi hata naona nikienda sasa.
Wewe kijana, unaitwa nani?
Mose.
Huyu kijana anaitwa nani?
Mose.
Ai. Okay, sawa. Kwa hii kijiji kitu ambacho nataka kusikia, Clara amepatikana. Kuanzia saa hii niwapatie masaa mangapi? Na sitaki mchezo. Kama mmoja wenu anajua mahali Clara hako na amenyamaza hapa, nataka ajitokeze mara moja, kwa maana si jambo la kawaida na sitaki mchezo hata kidogo.
Haki mnisaidie tu kiongozi, Clara wangu apatikane. Hata kama ni kumtafuta ama kuchanga tu, Clara apatikane. Inaniuma. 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 Inaniuma.
Mama Clara, pole sana. Kwanza mimi ndio inaniuma sana. Inaniuma, inaniuma mbaya sana. Aki mzee kijiji, kama ni kuchanga pesa, aki mchange pesa tu huyu mtoto apatikane. Mimi sijalala siku tatu Mama Clara.
Okay, kwa maoni yangu mimi naona tutashirikiana na vijana wangu hawa tupate ule mwenye amefanya ile kitendo ya kuteka nyara Clara, tumfanyie ile kitu. Ni kupiga tutapiga ama tutamushika tukuletea hapa mahali penye uko hapo.
Yenyewe kweli ni hivyo. Tutajikaza tutafute Clara.
Clara lazima tumtafute. Tumpate. Kwanza mimi ndo Clement aache kunishika matai.
Ama unaona aje bana? Unaona aje?
Ah, ni sawa. Ni sawa yenye mmesema.
Okay. Mkutano umeisha. Mkutano imeisha na ibaki kuwa hivyo. Kila mtu aende kutafuta.
Tendo.
Sasa huku ni wapi? Nitalala wapi? Sisi
Jamani, vitu. Nitakaa vizuri.
Onesmus, aki tafadhali, hiyo shughuli ikamilike vile tulikuwa tumeelewana. Tumekuwa saa hizi kwa nyumba kumi kwa mkutano. Wameanza kusema kwamba wanataka kutafuta mpaka wapate Clara arudi. Tafadhali hiyo misheni msijaribu kunifail. Pesa si tulimalizana, nilikulipa pesa zote, nifanyie kazi mzuri. Sawa? Ehe, unanipata vizuri? Nasema ukuwe makini sana juu investigations yenye inaanza kufanyika hapa saa hizi. Chunga sana usipatikane tafadhali. Ukipatikana tutakuwa taabani. Sawa? Sawa.
Hey, Mazengo.
Shemeji.
Haya, mambo vipi?
Ah, vipi shemeji?
Ah, salama sana.
Wewe ndio nakutafuta bwana.
Unatafuta?
Eh, nilikuwa nakutafuta. Na shemeji. Nilikuwa nakuja kwenu.
Eh, ulikuwa unakuja?
Eh. Siku ile tulienda na wewe, mtoto nilimpata kabisa, tukaenda mpaka kwangu. Lakini kisha baadaye walinipangia, kisha wakakuja wakamchukua mamake yule mtoto na mke wa yule chief.
Ah, yule sio nini, yule ni mzee wa nyumba kumi. Ina maana dadangu alikuwa mke wa pili katika ile familia.
Sio hivyo shemeji, mtoto alikuwa amezaliwa kabla nioe dada yako. So haimaanishi kwamba niko na wake wawili ama dadako ni mke wa pili. Hamna.
Yaani unataka kusema yule binti mpaka sasa hivi hujamtoa pale. Hauna haki kwa ajili ya mtoto wako kabisa. Ah, watu mbona wana unyama hivyo?
Lakini afadhali hapa kuliko nyumbani. Ama nirudi nyumbani.
Oh, Kanusi uko huku? Kanusi, kwani nini unafikiria? Kanusi.
Unaponiona hivi shemeji, nimeumia sana. Kwanza kabisa dada yako amekatalia kwenu kabisa.
Hataki kukuja na nyinyi hamtaki kumwachilia kabisa. Mtoto naye ndio huyo wamechukua. Sasa mimi mwenyewe niko peke yangu na naumia, maisha inanichapa.
Hapo kwa dadangu, wacha nikwambie shemeji, tutakosana. Manake wewe mwenyewe ndio unaye, nyinyi kati ya wewe na yeye ndio mnaojua mambo. Lakini hayo mambo mengine labda nikurumie kwa ajili ya mtoto au akufanyi vizuri. Wamekukosea sana tangu kipindi kile hujapata mtoto wako. Ah, hapo lazima tuchukue hatua.
Shemeji, mi naona nakubaliana naye kwa kadri, lakini hapo kwa dada yako hapo mi naona unahusika pakubwa, maana nilikuwa natarajia wewe kuwa msaada mkubwa sana kwangu, maana tumezoeana na wewe kwa muda, vitu nyingi tumefanya kwa pamoja shemeji. Shemeji, mi nateseka, lakini mmekatalia dada yenu. Hivi kweli umemuoa dada yenu?
Wewe naona unavuka mipaka. Umeanza kusema dadangu ni muoe, mimi nawezaje kumuoa dadangu? Wewe mwenyewe ndio ulifanya jeuri, ukaachana na huyo dadangu akaja nyumbani. Sasa unaanza kuniuliza na kuanza kunilimbikizia kwenye matusi. Tutakosana, tutakosana shemeji.
Shemeji, mi naona umevuka mipaka. Nilifikiria utakuwa wa msaada kwangu, lakini ushavuka mipaka.
Acha nikwambie namna gani wewe dogo, hakuna kitu unaweza kufanyia.
Wewe.
Ah, Angel.
Kwani ni nini mbaya?
Hakuna shida, mimi sina ubaya.
Hiyo muda wote nimeita.
Umeniita sana kweli?
Umevalia nguo nyeusi hadi nimedhani ni paka nyeusi imekaa hapa.
Eh, Angel, sasa unaniambia nini hiyo?
Kai, na umevalia nyeusi kama unaombeleza.
Angel, wewe unakuwa na maneno mingi. Utoke hapa uende ukatafuta marafiki zako ukacheze nao huko.
Guy, hadi leo Kanusi umesuka. Na hizi ni mastyle gani unasukasuka hapa? Yaani nikuulize Kanusi, ulienda salon kuona tu hii style moja?
Nini nakusumbua hiyo kichwa yako? Toka hapa enda.
Yaani hujaambiwa unakaa kama kapaka kamenyeshewa?
Yaani wewe hakuna siku unaongea kitu ya maana. Toka hapa, enda. Nimesema uende ama uendi?
Yule ni mtu. Maybe anaweza kuwa na usaidizi zi kunisaidia mali njia ipo niende nyumbani. Manake.
Sawa, umesikia?
Wewe shemeji wewe.
Umesikia?
Wewe shemeji wewe.
Umesikia? Unanisikia?
Wewe shemeji wewe.
Unanisikia?
Wewe.
Nini baya ni nini? Nini mnaulizana?
Shemeji wewe.
Niki. Ni nini shida ni nini? Ni nini? Ni nini baya? Ni nini? Relax, relax, relax. Ni nini mnaulizana? Shida iko wapi nyinyi watu? Nini mnapigana kwa barabara? Shida iko wapi? Ima kupigana kwa barabara si ni aibu sana. Mbona mnaulizana nini? Nyinyi mnakaa watu wazima. Nyinyi naona nyinyi si watoto. Hii kupigana kwa barabara, hii ni nini kweli? Si mjipe heshima nyinyi. Wewe naona kama wewe ni Clement na kujua. Na wewe ni nani sikujui? Wewe ni nani? Eh? Unaona ni Clement. Wewe ni nani? Mnapigana kwa barabara.
Madam, wewe ni nani unatuuliza maswali ya majina yetu? Kwani wewe ni askari?
Huyu mwenzako Clement, kwa nini hana adabu? Kwa nini unaongea madharau hivyo? Na nikikuangalia hivyo naona kama wewe ni mtu mzima. Kujafundishwa adabu ya kuongelesha watu kwa barabara.
Madam, naomba Ushike shughuli zenye zimekuleta, lakini kwangu mimi achana nani.
Yaani wewe una utu uzima kabisa, huwezi tumia akili. Uone huyu mtu amekuzidi. Wewe mwenyewe unaweza kuongeleza watu wazima hivyo.
Jamani, kwani simuona mtu pale ama maybe tena kuna mapepo jamani? Kuna mtu pale mimi nikamwona sasa hivi.
Ndio maana nilisema namna ningekuchanganya kwanza wewe. Wewe mwenyewe uonekani kwa wewe hivyo ndio ungekana dadangu ama wewe ndio mwenyewe ulimkoroga akakuja nyumbani? Na kuona tu kabisa wewe ndio ulimkoroga dadangu wewe.
Shemeji, mi naomba hayo maneno yaishe, kwa maana bado nakuhitaji. Kuna shughuli ambayo imenileta kwako, lakini haimaanishi kwamba uanze kunidhulumu hata kama anahitaji msaada wako. Nakusihi tu nisaidie, maana nahitaji msaada wako sasa hivi.
Kwa niaba yake naomba tu msamehe Clement. Msamehe tu, sababu hata Biblia inatufundisha mambo ya kusameheana. Msamehe tu. Sasa nilikuwa nauliza Mama Clara yuko?
Alitoka asubuhi sana, lakini tuna ule mchakato wa kwenda kumtafuta na Clara vile alivyopotea. Hata sasa hivi tunataka kuandamana tuende kwa mzee wa nyumba kumi alafu tuondoke na kikundi ili tuweze kumtafuta.
Mimi nilikuwa nimekuja kuona Mama Clara tuone vile tunaweza saidiana kumtafuta. Lakini kama mko na wazo, wacha tushirikiane sisi wote tumtafute basi na ili aweze kupatikana.
Hata hivi kwa huu muda ambao tumetumia hapa hivi, kama tu sio kuzingua na huyu, tunafaa tungekuwa tumefika pale tuweze kusaidiana.
Sasa shemeji wamalizaje bana? Nasikia wanaenda kwa nyumba kumi. Mi bado hujanipea ripoti yoyote kama uko radhi kunisaidia au vipi.
Hilo tusilizungumzie sasa hivi. Sasa hivi tuna mchakato wa kwenda kumtafuta Clara. Haya mengine tutashughulikia baadaye. Huyu yupo kwa mzee wa mtaa, lakini haya mengine yule mtu ambaye tunamtafuta yuko msituni. Sasa kwa hivyo tuende kwa hilo tu kwanza tusaidiane.
Eti wamaanisha Clara alipotea au vipi?
Clara si alipotea.
Shemeji, kwa hilo ngoja tushirikiane na nyinyi, maana naona hilo jambo liko na uzito sana.
Shemeji, wewe unakuwa mtu wa maana saa zingine, lakini una ujeuri ndio ulio nao mno.
Acha hizo shemeji.
Unapokuja kuomba unaomba vizuri.
Sina ujeuri shemeji.
Wacha sisi wote tuende.
Pamoja hivyo tuende pamoja. Ili tushirikiane pamoja tuende.
Mama!
Yo mwanangu, keti chini hili upate mashauri, punguza kiburi ndo kitaka ishi vizuri. Dunia bado shule, kila kitu tafakari. Nasema hupatiri kamubiri na medali. Kumbuka Muumba wako siku za ujana wako, na kato simtenge tena kwenye ndoto zako. Kila ulicho nacho mi nasema ndicho chako, sitamani cha mwenzako kuitesa nafsi yako.
Uende kawa tumekosea, mila zetu kuzichezea. Baba mama walitulea, tuwe watu wa kuelea. Uende kawa tumekosea, mila zetu kuzichezea. Baba mama walitulea, tuwe watu wa kuelea. Ona tunalia, tumekosea, tunaumia, tumeonewa. Mola wetu tusamehe sasa, tutokapo tupaoni sasa.